Kumbuka ile topic ambayo nazungumzia kuhusiana na ndoto na maroho za wanyama. Sasa moja ya tafsiri ambao nilipeana ni kwamba ndoto ni kuona ukitumia macho ya roho yako wakati ule mwili na roho wakati ule mwili na nafsi zimelala. Nikasema kwamba wakati ule mtu anapolala mwili na nafsi huwa zinakuwa zinalala, ndio sababu hauwezi ukaandika mahesabu, hauwezi ukapiga mahesabu. Lakini roho yako ilali kwa sababu imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maandiko yanasema hata lala wala hata sinzia yeye aliye mlinzi wa Israeli. Sasa wachawi wakijua kwamba ukiwa umelala roho yako ama macho ya roho yako yanaweza kuona kile ambacho wanafanyanga, wanabadilishanga umbile, wanakuja kama wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 32 anasema, ikiwa kwa namna ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali wa Efeso. Hao ni watu kabisa ambao waliingiwa na spiriti za wanyama ndani yao, wakaapa ya kwamba lazima watafunga mpaka siku ile ambao watamuua Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwamba wakati ule Paulo alipokuwa anatoka Efeso kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 29 aliwaambia Waefeso ya kwamba najua nikiondoka hayawani wakali wa Efeso watakuja ili kulitapanya kundi. Anaongelea kuhusiana na maroho za wanyama ambao zitaingia katikati ya washirika kule, watu waanze kukosana, watu waanze kutapanyika, watu waanze kuwa na ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maroho za wanyama ni maspiriti ambazo mara nyingi wachawi wanazitumia aidha katika ndoto ama katika uhalisia ili kuhakikisha kwamba wamepigana vita na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka ukione hapa katika kile kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili na mstari wa 22. Maandiko yanaongelea kuhusiana na mbwa kurudia matapiko yake, lakini pia nguruwe anaoshwa lakini anarudi kwenye takataka. Mara zingine ukiota na mbwa ama maroho za mbwa ama nguruwe, ujue kwamba kuna uwezekano ukarudia tabia zako za zamani ambazo ni chafu ulikuwa unazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipeane ama nielezee vile ambavyo roho za wanyama zinawaingianga watu haswa kupitia kwa ndoto ama kwenye uhalisia. Jambo la kwanza, maroho za wanyama zitakuingia ama zitapata nafasi kwenye maisha yako wakati ule ambapo utakuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanyama. Nataka tusome mstari ambao unapatikana kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi mlango wa 18 na mstari wa 23. Kati ya sheria ambazo zilikuwa zimewekwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi ni kwamba Waisraeli hawafai kuhusiana ama kuwa na mahusiano na wanyama ama wakafanya mapenzi na wanyama. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 18:23, 18:23 nasema hivi: wala msilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Tunaona sasa watu kuwa na mahusiano na wanyama si eti kwamba imeanza leo. Watu wamewahi kufanya mambo kama hayo, vijana wakiwa ndogo, tabia kama hizo za kuwa na mahusiano na wanyama wamewahi kuwa nazo. Sasa Walawi wanaambiwa msikuwe na mapenzi na wanyama, msifanye, maana mkifanya hivyo mtakuwa mmenajisika. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli mlango 23, hapo ndio nataka unisikilize kwa makini, kwa sababu haya ni mambo ambayo kitabu cha Ezekieli 23 na mstari wa 18 maandiko yanasema hivi, yaani tuanze mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: na watu wa Babeli wakamwendea katika kitanda cha mapenzi, wakamtia unajisi kwa uzinzi wao, akatiwa unajisi nao, kisha roho yake ikafarakana nao. Basi Alifunua uzizi wake na kufunua uchi wake, ndipo roho yangu ikafarakana naye kama ilivyofarakana na umbu lake. Lakini aliongeza, nataka tuendelee kwenye ule mstari, nasema lakini aliongeza uzizi wake akikumbuka siku za ujana wake alipofanya mambo ya kikahaba katika nchi ya Misri. Akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Ndivyo ulivyokumbuka uasherati wa ujana wako, yalipopambwa matiti yako wa Misri kwa maziwa ya ujana wako. Huyu ni mwanamke ambaye anaongelewa hapa, ambaye yule mwanamke amepewa jina hapo, utaangalia jina yake alikuwa amepewa, na maandiko yanasema kwamba kuna wakati alikuwa wa Mungu, alikuwa ameokoka, lakini yule mwanamke ukafika wakati akaanza kufanya uasherati, na alipofanya uasherati, kati ya wanaume ambao walifanya uasherati nao ni wanaume wa Babeli. Lugha ya kinabii ambayo inaelezewa hapa, utaona kwamba Babeli ndio mahali ambapo fallen angels walishukia. Ndio mahali ambapo Nimrod alianza kujenga mnara wa Babeli akiamini kwamba atamfikia Mungu, kwa sababu aliamini hapa ambapo malaika wameshukia anaweza akajenga mnara wa Babeli akaenda akakutana na Mungu, kwa sababu aliamini kwamba hiyo ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 na ule mstari wa kwanza kushuka, maandiko yasema kwamba hao wana wa Mungu wakaona binti za watu kwamba wanapendeza, wakajitwalia wanawake waliokuwa wazuri, wakazaa watoto ambao ni Wanefili, wana wa Hanaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mwanamke anaelezwa kwamba alipendelea wanaume wa Babeli, ambao wale wanaume wa Babeli ukiangalia vizuri walikuwa ni wale malaika waasi ambao walichukua umbile za wanadamu wakaja wakawa na mahusiano na wanadamu. Ndio maana utaona kuna magoliati, kuna watu ambao wanaitwa Wanefili, wana wa Hanaki, majitu ya watu. Sasa anaambiwa kwenye ule mstari wa 20, akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Kwa hivyo ile tabia ambao ni ya wanawake kupendelea wanaume ambao wako na uume mkubwa, hiyo ni roho ya Babeli. Hiyo ni roho, yani ukiona ukiwa na tabia ya kupenda wanaume wa namna hiyo, ujue kwamba tayari umekuwa attacked na maroho za malaika wa kuzimu, ambao wale malaika ndio walikuwa na miili mikubwa, ndio walikuwa na uume mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wale watu ambao walizaa Goliati na walishukia Babeli. Ndio maana Nimrod alianza kujenga mnara wa Babeli pale. Kwa hivyo mwanamke yeyote ambaye atakuwa ako na hizo hisia, ako na hiyo kiu ya kuwa na mwanaume ambaye ako na uume mkubwa, ujue kwamba ni bila shaka atakuwa ameunganika na ndoa za kuzimu. Atakuwa ako na spirit wife na husband. Atakuwa na ako na maroho za spirit husband ambao ni wanaume wa Babeli, malaika wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo njia mojawapo ile ambayo shetani anatumianga ama njia ambayo maroho za wanyama zitaingia kwako ama zitakuataka ni pale ambapo utakuwa na mahusiano na wanyama, mahusiano ya kimapenzi. Nikakusomea kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wa 23, lakini pia Ezekieli 23 na mstari wa 18. Utaenda kusoma kwa wakati wako ili uone kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yanatokea, na ukiona uko na kiu kama hiyo, ujue kwamba tayari umesha kuwa na mahusiano na hizo ndoa za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.